Kaka.
Utawala.
Kama Mungu mbona kana kujua.
Kama
Wewe si ndio siku ile ulikuwa na Karimu siku ile.
Karibu na mpaka.
Ngani ujue Mungu atukutanishe.
Milima ikutane. Unajua Tunakutana.
Wewe binadamu. Good. Sikia sasa mwanangu. Nilikuwa na shida moja.
Ah, wewe unafanya na shida, wewe ndio shida ndo kazi zako, sijakuelewa.
Mimi na shida.
Shida gani?
Natafuta kazi mwanangu.
Ah, usijali kwa kuwa mwenyewe mtu wa kazi, nataka kazi, natafuta nini?
Sio mtu wa kazi. Mimi natafuta kazi, wewe kivipi mtu wa kazi? Mimi natafuta kazi mimi hapa.
Ah, wewe una kazi ya kazi.
Sasa eh.
Sasa hapa mwanangu, cha kufanya.
Eh. Eh.
Mbali tuko wasana vizuri nyingine namba yako.
Andika hapo.
Au vipi?
Eh. 07 94 42 19.
Ehe. Ehe. Eh. Haya noma usiwaze, au vipi?
Yaani ndio maana nasema ni Mungu.
Eh.
Mungu atukutanishe sana juu.
Haya noma.
Na shida mwanangu.
Ah?
Kaka.
Usiwaze, mimi nikipata hiyo issue.
Eh.
Kwa mwenyewe mtu wa kazi, napiga kazi vile vile.
Usisahau kunicheki kaka.
Nakucheki kila au sio?
Nimeenda wala kwa ajili jamaa. Eh, poa kaka mwanangu.
Haya noma mwanangu. Ngoja niende juu muda wa kufuturu sana.
Ramadhani.
Eh.
Nakubali kaka mwanangu.
Haya noma, bye bye.
Eh. Da poa mwanangu. Yaani kama je Mungu ni zali mwanangu.
Au sio? Saluti mwanangu.
Da poa mwanangu. Ah.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni
Mpenzi, leo umeamua unitilie ndala kabisa mange kitambo, ila leo mwenyewe ukasema hapa ngoja kwanza nikamwone mbwani au vipi?
nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu, tatizo hisia moyo wangu na uchoma,
Hamna, mimi tu nilikuwa nimeagizwa hapo gengeni. Kwa hiyo nikaona genge liko karibu na hapa. Kwa nikaona nije nikusalimie.
Ah, yaani leo kunisalimia ndio hivyo tunasalimiana mange kitambo, unajua.
nipumzishe kiyangu nimekiona, unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi, meseji za ufuti
Sasa sikia mimi nipeleke hivi hapa vitu nyumbani. Then
Upeleke vitu wapi hapa haina kutoka, alafu mimi nipo serious kuliko unavyofikiria mama wangu.
naziona, usikufiche mimi wangu na kuona moyo wangu ina umeniumiza, mejua kucheza
Yaani hapa leo hautoki maana ishakuwa kitambo, mimi mwenyewe kitambo nishakumisi. Kwa leo hapa nataka yenyewe masotojo sotojo manamna.
kusumbua moyo wangu sasa, akili yangu
subiri niwahi kwanza nyumbani. Nikifika nyumbani natoa mizigo afu nakuja.
Sikiliza nikwambie, naongea na namaliza.
umeidumaza, michezo umejua kucheza sawa.
Hatuchambi kazi wala hatuchambi umbea. Haina kuondoka hapa, nipikie nile nimalize kula nile, ishakuwa kitambo, nishamiss kula.
Hebu acha hizo bwana, mimi nataka niondoke.
Nafungia kabisa na mlango.
Haya maisha ya kijijini shachoka. Bora tu nirudi mjini kule utawala. Shachoka, tu niende nyumbani. Eh, hapa tayari.
Unachokifanya kama ni cha hatari sana.
Sasa hatari vipi? Hatari vipi wakati wewe ni mpenzi wangu? Eh? Na hapo ishakuwa muda. Mimi nishakucheki kitambo mama yangu. Au unataka mimi shida zangu nikazimalizie wapi?
Shida mimi nimekuja muda mrefu afu kaka ameniagiza. Hebu niambie ni muda gani tangu nimefika hapa? Nimeagizwa hizo sijui ni nyanya, vitunguu, natakiwa nikapike hadi saizi watu sijapika. Afu mimi nikifika kule nyumbani naanza hata yaani sijui hata sielewi.
Sikiliza basi. Huyo kaka yako hata ukienda nyumbani kukupiga hawezi. Kilichopo tu basi ataongea ongea maneno yake, akimaliza atazima ngondo. Kakako mchambaji yule anaimba tarabu tu muda wote. Wewe kwa anachamba.
Afu wewe biashara za kukaa mimi nakaa na wewe afu unakuwa unasema kakaangu sipendi.
Ah.
Wewe kama una mabifi wako huko usiniambie sijui kaka yako anachamba taarabu au umpendi, uniambie mimi sitaki.
Wewe mwanamke, kondo unaondoka.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda?
We vipi we mwanamke? Kitu napepa kuleta mapepa.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu.
Banana hapa hapa mpaka kieleweke.
Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona.
Mke wangu. Nenda wapi? Mbona umependeza namna hiyo?
Najisikia vibaya, naenda duka la madawa.
Duka la dawa ndo kupendeza hivi mke wangu?
Eh, naenda duka la dawa.
Duka la dawa ndo kupendeza hivi?
Kasubiri nyumbani.
Ah, mke wangu lakini umependeza.
Mejua kucheza sasa.
Sema Kande mdogo wangu, nimekuita hapa nataka na mazungumzo nayo.
Mazungumzo gani?
Mimi nimepambana kwenye mihangaiko yangu, nimepata pesa kidogo.
Ndio.
Hiyo pesa nataka nikugee uende mjini ukasome mdogo wangu.
Ah, dada, mimi naenda mjini.
Eh, unataka uende mjini.
Safari wa maisha ya shamba kulima lima kila siku mimi nachoka bwana.
Ah, sio afadhali. Uko mjini uanze na mambo yako.
Ah, sifanyi hivyo dada, mimi naijua.
Sije ukaona ujana mwingi.
Hamna dada, sifanyi.
Ah. Unajua tuko wawili tu. Ndio.
Nalijua.
Kwa hiyo fika kule, pambana, mpambanie dada yako na mimi. Unaweza ukaja ukanitoa kimaisha dada yako, tukawa na sisi na maisha mazuri, tukachana na haya maisha.
Ndio kabisa.
Eh.
Sawa dada, nimekuelewa. Bora bwana. Ah.
Haya mdogo wangu, nakusii tu, ninachokusii kasome ambacho kinakupeleka kule kasome. Nitakupa ada ya miezi 6. Miezi 6 ikiisha utarudi nyumbani.
Sawa dadangu. Ndio maana nakupenda hapo. Japo tumeachwa wawili tu dadangu, sawa.
Haya sawa.
Ah, safari. Ah.
Dogo, nimekuita hapa. Nataka kuna kitu nataka tuongee. Si unakumbuka kuna siku uliniambia kuna mtu ananifuatilia?
Eh, nakumbuka.
Sasa nielezee huyu mtu yupo vipi yani?
Ni mrefu, afu amevaa shati kubwa, afu amevaa tai.
Umekutana naye wapi?
Huku juu huko nilipokuwa natoka sokoni ndo nikakutana naye.
Okay. Da. Unajua hata mimi juzi hivi wakati natoka ofisini nilifika mtaa hapa kati hapa kwa mama nani hapa. Hapa hivi. Kuna kitu nilihisi yani kama nafuatiliwa hivi. Sasa sikuwa na uhakika vizuri kwa sababu yani sikuona mtu yoyote.
Ila nahisi huyo unasema wewe ananitafuta huyo, nahisi ni hivyo.
Kwani umewafanya nini mpaka wanakufuatilia? Maana sio kukuulizia mpaka mtu anakuulizia.
Sidhani kama kuna baya nimelifanya. Sina maadui. Ila sawa, achana nao. Lakini mimi nimeona kama kuna wazo nimelipata hapa la mlinzi. Vipi kuhusu mlinzi?
Sio wazo baya lakini ni vizuri.
Eti? Ni vyema aje kusaidia kubeba maji. Sasa hilo swala limepita.
Afu. Nilikuwa na shida.
Tena.
Ya hela 30,000 tu.
Ya nini?
Kuna vitu vyangu tu nataka nikanunue.
Ah, poa. Basi baadaye nikirudi nitakupatia.
Ah, sawa.
Ehe. Vipi uliongea na mama tena?
Sijaongea naye.
Mpaka leo? Wewe na mama yako. Kwa hiyo mpaka aje?
Hamna, kuna siku naongea naye.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Ah, si kwa lini. Nilimsalimia tu.
Vipi, unataka wifi?
Eh, nataka wewe nyumba imepoa.
Au unazingua? Unashirikiana na mama yako mimi kunitafutia wifi?
Eh, mimi sijashirikiana naye. Wewe mwenyewe ndio umependa lakini usisahau.
Unajua? Ila sawa. Sasa tu wewe unasema Josi umetia dole.
Sawa, lakini mimi nilitamani uwe mtu unayempenda.
Ah. Mama ndo ashachagua, tufanyaje ndugu wangu?
Ah, sio vibaya lakini kumridhisha mama. Ila angalia.
Bado wewe?
Ah, mimi sitaki kutafutiwa.
Hapo basi jambo lako hilo nimelielewa baadaye. Sawa.
Sikia sasa mwanangu Kamdoli.
Naam.
Bwana, kuna siku bwana mimi katika pita pita zangu bwana, nikakutana na demu wangu, demu mkali yani bonge la pisi.
Mkali mbele wa kali.
Eh. Sasa katika kumsimamisha bwana, hii anatokea jamaa mmoja, sijui kaka yake, sijui basha yake, sijajua sasa.
Au fanyaje?
Bwana, kilichonikuta kwanza mjomba kaja bwana, kwanza kanikunja. Action ya kwanza kanipiga na mbuti, yani mtama, unaelewa?
Haki yako.
Sasa kwenda hadi chini mjomba kwanza kwanza hata sielewi kwanza ilikuwaje kwanza.
Yaani mwenyewe uelewi ilikuwaje? Hiyo kazi ngumu ile. Pia kweli unaonekana.
Mjomba kaniwasha kweli moto, si unajua ile katika moja na mbili nini? Kuniachia. Mimi nikachomoka zangu nikatembea, si unajua?
Ah, sasa wewe ni mgeni mzuri kiasi hicho mpaka unapigwa hivi. Unaonekana umepigwa kiasi kwamba hiyo no back, no usirudi tena. Yaani hiyo ndio
usije. Mkali kwanza demu mwenyewe, yani nikikuonesha mwenyewe. Kwanza lazima mwenyewe yani upagawe yani, si unaelewa?
Sasa msikia? Wewe cha msingi fanya hivi. Sawa? Leo kesho nionyeshe mchumba nimuone. Yupoje? Anafaa na dada yangu. Nzuri. Si unajua?
Baridi mimi yani mimi nikimuona tu mimi nakuelekeza baba. Mazingira yenyewe yale pale.
Sawa ni cha msingi mwanangu, kabla mimi nikupe kodi katika maisha yako. Fungua akili, usifungue mdomo. Yaani fungua akili, usifungue nini?
Mdomo.
Funga mdomo na Ramadhani tu. Cha kufanya wewe. Ukimwona mchumba mkali acha mapepe, tulia. Umesikia mbego nani? Nakupa akili, tulia. Tuliza monkali.
Sasa ndio hivyo nimetulia, yani nimemfuata mtoto kumuelekeza.
Umuelekeza vipi? Ungemvuta pembeni au hujamsikia Mario?
Sasa mtoto sime.
Vute pembeni, mpeta mshikaji na leo.
Mtoto nimekutana naye tupo wawili tu.
Hiyo kana kichakani hicho.
Huo mjomba hata alipotokea ni sielewi kwanza.
Sasa. Wewe mchumba mimi ndanionyesha yupoje?
Baridi.
Wewe ni kazi yako cha msingi wewe nionyeshe tu mchumba.
Mimi nitakuonyesha mchumba.
Siwazi. Vipi sasa hivi maisha ya mtaani? Maana sasa hivi mwanangu kuna shida ya maji. Yaani mpaka meneja Dawasco sasa hivi aoge na nao. Bondeni huko.
Hata yale mimi sielewi.
Maji hakuna sasa hivi.
Shida ni jua kali yani da.
Yaani mimi napoelekea sasa hivi. Kuna mama nimemuona huruma sana. Maeneo ya Saranga kachukua maji kaenda kusuka maji. Ndoo moja. Nimemuonea huruma nikasema Mungu. Tule basi maji sasa mvua zinanyesha sasa hivi baraka tunapata.
Sasa kwa nini kumsaidia sasa mama mwenyewe? Maana kujua
mimi nasaidia kwenye sehemu za ndani tu. So nje.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni, uona.
Hisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.